Biashara kwa usiku wa leo ambapo upo nami Vumilia Mwasha. Wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga katika eneo la Kariakoo, mtaa wa Kongo jijini Dar es Salaam, wanafanya biashara zao katika mazingira hatarishi kwa kupanga bidhaa zao chini ya transfoma za umeme. Baadhi ya wafanyabiashara hao wamekiri kuwa kufanya biashara chini ya transfoma ni hatari kwa maisha yao, lakini wanafanya hivyo kutokana na kutokuwa na eneo mbadala katika soko hilo la kupanga bidhaa zao.
Salama kwanza haliko salama, ila kutokana na hali jinsi ilivyo ya kimaisha ufaji, maana unaweza kuzungumzia kwamba hapa transformer iko karibu kwa maujisi, inaweza kalipuka kutokea shoti ya moto na mtu akafariki. Ni kweli, lakini inakuwa sio rahisi sana kutokea hatari kama hiyo kwa muda mfupi.
Kama mtu kama kweli kama kapanga kwenye transformer, yeye mwenyewe tu ajiangalie sasa, bwana, hapa kweli amepanga kwenye transformer, hapa sio sehemu, hapo ndio sio sehemu mzuri, hapo ni bora niende sehemu salama uone. Kutokana na sehemu salama, hapo ndo ambayo yeye ndo atakayeweza kufanya biashara mzuri, hapo tofauti na sehemu ya kwenye transformer. Hapo baadaye transformer inaweza kalipuka, pengine yakamkuta matatizo bora.
Anaweza akaweka chini ya transformer kwa sababu tu ana elimu ya kutosha, lakini kama ukimwambia hawezi kuwa mbishi, ukimwambia toka hapo kwa sababu hiyo sehemu sio salama.
Kuhusu maandalizi ya sikukuu ya Christmas, baadhi ya wananchi wameendelea kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali katika soko la Kariakoo kwa ajili ya sikukuu hizo, zikiwemo nguo za watoto pamoja na viatu.
Nzuri, isipokuwa tu hali ya kimaisha sasa hivi imekuwa mbaya, lakini shopping inakuwa vizuri.